Miaka 2 iliyopita nilikuwa nina changamoto sana kuhusiana na masuala ya mavazi, namna ambavyo naweza nikaboresha muonekano wangu. Kwa hiyo katika changamoto hiyo nikajifunza vitu vinne ambavyo nataka ni share na wewe siku ya leo. Kwa hiyo mbinu hizi nne vitakusaidia na wewe kujua namna ambavyo unaweza ukaboresha muonekano wako na ukaonekana very good. Lakini hapo mwisho nitakupa bonus ambayo ndo kama mafuta katika gari itakavyokusaidia wewe kujua namna ambavyo unaweza sasa ukatumia mbinu zote hizi nne kukusaidia katika muonekano wako. Hakikisha kwamba tunakuwa mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujua na hiyo bonus ambayo itakusaidia wewe katika swala hili la appearance. Kwa hiyo twende pamoja. Mbinu ya kwanza ni mbinu ya rangi tatu. Yaani rangi tatu inamaanisha kwamba katika swala lako la mavazi kuanzia kichwani mpaka miguuni, rangi utakazozichanganya zisizidi tatu. Yaani kama umevaa red, labda ukasema blue, ukaweka white maybe pamoja na black, yani stick there there. Kama ni mikoba, hakikisha kwamba inaendana na hizo rangi ambazo utakuwa umechanganya kwenye swala lako la mavazi. Lakini pia rangi hizo hizo tatu unatakiwa uzi maintain kwenye swala la kupaka rangi. Wapo wale watu ambao wanachanganya rangi labda michoro kwenye kucha zao. Kwa hakikisha kwamba una maintain rangi tatu, usizidishe kupaka rangi zaidi ya tatu. Kwa hiyo hakikisha kwamba unazingatia mbinu hii ya rangi tatu. Kwa hiyo kama utatumia rangi zaidi chini ya tatu itapendeza. Labda unaweza ukavaa nguo moja kuanzia juu mpaka chini, lakini pia rangi mbili itakuwa the best, ambayo ndo mimi pia huwa naipenda. Unapotaka kuvaa rangi tatu, hakikisha ya kwamba katika hizo rangi tatu zingatia hivi vitu vifuatavyo. Cha kwanza, rangi zote zisiwe za kung'aa. Yes, unaweza ukavaa rangi zote, lakini hakikisha ya kwamba rangi zote tatu, lakini hakikisha ya kwamba zote zisiwe za kung'aa. Changanya rangi moja iwe ni ambayo inafifia, lakini pia rangi zingine mbili zikawa za kung'aa, au rangi mbili zikawa za kufifia, then rangi moja ikawa ni ya kung'aa. Kwa hakikisha kwamba huvai rangi ambazo ni colored. Kwa hiyo ukizingatia hilo utakuwa na muonekano ambao ni mzuri mzuri sana. Kisha una maintain hapo. Ukizidisha tu utakuwa umeboa na utakuwa na muonekano mzuri. So stick na keep note of that, rangi zisizidi tatu by any means, from the top till the bottom. Hakikisha kwamba rangi hazizidi tatu and utakuwa na muonekano mzuri ukizingatia hilo jambo. Mbinu ya pili ambayo nilitumia, mbinu ya pili ni kuzingatia rangi ya ngozi yako. Naamini na wewe unajua rangi ya ngozi ulionayo. Kwa hiyo ukizingatia kuvaa nguo ambazo zinaendana na rangi ya ngozi yako, yaani nguo hiyo haitakutupa, yaani lazima utakuwa na muonekano mzuri. Umeona? Kwa hiyo rangi ya ngozi yako unatakiwa uzingatie kwenye swala la kucha. Unapopaka rangi, upake rangi gani kwenye kucha yako. Na unaposuka pia kwa wadada, rangi gani ambayo utakayosuka itakayokupendeza. Maana kuna wale watu ambao wanasuka very colored hairs wanakuwa kweli awkward. Kwa hakikisha kwamba una maintain jua rangi ambazo huwa zinakupendeza. Na inawezekana pia rafiki yako ameshawahi kuambia kwamba this color looks good on you, then outfits zako zote hakikisha kwamba zina base on that color, utakuwa na muonekano mzuri sana. Kwa hakikisha kwamba kiatu kinaendana na rangi ya ngozi yako, kucha, rangi unazopaka kwenye kucha, lakini pia your accessories, hereni, lakini pia na mikufu, hakikisha kwamba zinaendana na ngozi yako. Wapo ambao wanapendezea silver, lakini wapo ambao wanapendezea gold. Kwa hiyo hakikisha kwamba unajua, je, wewe unapendezea silver au gold, then stick there katika kile ambacho unapendeza nacho. Mbinu ya tatu ambayo itakusaidia kuboresha mwonekano wako ni kuvaa nguo ambayo inaendana na tukio. Hii itakupa very good confidence kwamba unapoenda sehemu Na umevaa according to that tukio, utakuwa confident kuelevate yourself. Umeona? Kwa hiyo inamaanisha kwamba unaenda kwenye sherehe, vaa basi nguo ambazo zinaendana na hiyo tukio unaloenda. Unaenda kwenye mkutano ambao ni formal, labda wa kibiashara, labda ni mkutano wa kazini, basi vaa nguo ambazo zinaendana na tukio ambalo unalo, ambalo liko mbele yako. Kwa hiyo hii itakusaidia wewe kuboresha muonekano wako na utaonekana vizuri kabisa. Mbinu ya nne ni kuvaa nguo ambayo itakupa wewe uhuru. Yaani usitake kuvaa nguo kwa sababu fulani imemkaa vizuri na amependeza, basi na wewe ukajing'ang'aniza kuingia mule mule, hakika hautakuwa na muonekano mzuri. Kwa hiyo kama unapenda nguo ambazo hazikubani, vaa hivyo ili ikusaidie wewe kuboresha muonekano wako na utakuwa confident hata katika kutembea na katika kwenda sehemu yoyote ile. Kwa hakikisha kwamba unavaa nguo ambayo inakupa wewe uhuru, nini ambacho umekizoea, then vaa hiyo nguo. Lakini pia bonus ambayo nataka nikupe ambayo itakusaidia wewe kuelevate na kuboresha muonekano wako kuanzia mwanzo wa mbinu ambazo nilikupa mpaka hiyo ya nne. Bonus hii ambayo nataka nikupe ni ya kutumia muda wako. Unatumiaje muda wako? Yaani hakikisha kwamba kabla siku haijafika, yani kwa mfano kabla siku ya kesho haijafika, leo usiku jua ya kwamba ni nguo gani natakiwa nivae kwa ajili ya kesho. Na ukishajua kwamba ni nguo gani itakayo uvaa kwa ajili ya kesho, itakupa wewe muda mzuri wa kupangilia mavazi yako kuliko siku ya kesho ikifika utaanza kukurupuka, labda umechelewa kazini, umechelewa kuamka, kwa hiyo utachukua tu just from nowhere nguo za juu juu ukakurupuka. Kwa hiyo utakuta saa hiyo muda umeshaenda, ukasema unajiangalia haujakaa vizuri, siku yako nzima itaenda vibaya. Kwa hiyo hakikisha kwamba unatumia muda wako vizuri, muda ambao ni mtulivu, tafuta nguo ambazo zitafit kwa ajili ya mtoko wako wa kesho. Niambie kuanzia mbinu ya kwanza mpaka mbinu ya nne pamoja na bonus niliyokupa, ni kitu gani ambacho ulikuwa unakikosea kwenye swala lako la mavazi, na kuanzia leo katika mbinu hizo ambazo nimekupa ni kitu gani ambacho utaanza nacho katika kukirekebisha kwenye swala lako la mavazi? Nitafurahi sana kuona komenti yako hapo chini. Lakini mwisho wa video hii ni mwanzo wa video nyingine. Nitakuwa happy to see you subscribing ili video nyingine nitakapoipost uweze kuiona kwa wakati, kwa masuala mawili, ikiwa ni masuala ya uboreshaji wa muonekano, lakini pia masuala ya fedha. I'll be very happy to see you. See you next time. Thank you. It's Glory Kinyonyo. Dream big.